Nishukuru kabisa mazingira mazuri yaliyowekwa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ya kuwekeza, kuwavuta wawekezaji na kuwekeza mahoteli ya aina hii, lakini si huku kusini peke yetu, Zanzibar nzima. Na hii mimi inanipa faraja. Inanipa faraja nikisikia stori za ZIPA ilivyokuwa hadi leo kuwa one stop center na kuweza kutoa cheti kwa masaa 24. Inanipa faraja kwa sababu hii ndiyo misingi ambayo nilijengea ZIPA 2005 mpaka 2010. Lakini inanipa faraja kuona sekta ya utalii inakuwa, na hii ndiyo misingi niliyoijenga ndani ya sekta hii, kwamba ikue ifikie hapa tulipofikia. Kwa hiyo inanipa faraja sana. Lakini nitoe pongezi maalum kwa wanakizimkazi wenzangu. Mambo haya yanayokuja sio madogo, yanajenga mji wetu. Na nakumbuka wakati mmoja tukiwa kwenye function moja hapa Kizimkazi, mmoja alimwambia mwenziwe anatoka mjini, akamwambia nyinyi wa mjini kule, ule ni mji mkongwe, mji sasa Kizimkazi. Kwa hiyo kule mjini ni mji mkongwe, mji tunajenga huko Kizimkazi, na watatujua, watatujua. Kwa hiyo niwape pongezi wa Kizimkazi wenzangu kwamba sasa mambo yanabadilika kwenye kijiji chetu. Jana niliingia na helikopta na watu wangu, na imechukua dakika 12 tu kuruka Ikulu ya Dar es Salaam mpaka kutua hapa. Na wakati tunaingia tunaulizana, tuko Kizimkazi tayari? Wengine wanasema tumeingia kwa mjini bwana, sasa ndo tunaenda Kizimkazi. Walivyoona yale majumba hawakujua ndio Kizimkazi yenyewe. Kizimkazi oi! Niwapongeze wafanyakazi wa Kizimkazi au wafanyakazi wa hoteli hii, na hakika sio wa Kizimkazi watu, ni wafanyakazi vijana wa Kizanzibari, na kama kuna vijana waliotoka nje ni vijana wa Kitanzania ambao wanafanya kazi kwenye hoteli hii. Na hayo ndio makusudio yetu, kuleta vitega uchumi hivi ili vijana wetu wapate ajira. Niwapongeze sana. Ndugu zangu, ukiangalia hivi kwenye maisha ukifikiri, unaona kila kitu hakiwezekani mpaka kifanyike. Wakifufuka leo bibi zetu na baba zetu waliozaliwa hapa Kizimkazi, ukiwazungusha watasema hapa sipo, hapa sipo kabisa. Na kwa miaka hiyo hatukujua Kizimkazi inaweza kujengeka ifike hivi ilivyo. Wenzetu hao wanasema it seems impossible until it is done. Sasa imefanywa na inawezekana. Kumbe tunajua kwamba hata Kizimkazi inaweza ikafanana tu na Mauritius na kwengine kokote. Ni determination na maamuzi ya kuvutia wawekezaji kujenga. Shukrani zangu ni kwa private sector, na haya ndio tulikuwa tunayasema siku zote. Hakuna maendeleo bila private sector, sekta binafsi. Na tunakuwa tunasema sana na serikali zetu mbili kuembrace private sector. Pale popote ambapo private sector wanaweza wakaweka senti zao na zikaleta matunda, wafanye hivyo, na sisi tushughulike pale tu ambapo private sector hawawezi kuweka pesa yao, kwenye maji, umeme, mambo mengine, huduma za jamii. Kule private sector hata wakifanya ni kwa fedha nyingi, lakini serikali tunaweza kuweka pesa. Haya mengine, mahoteli, maendeleo yote tuachieni private sector. Kwa shughuli zangu, shukrani zangu sana kwa sekta binafsi ya ndani lakini na nje ya Tanzania.